Moja kati ya klabu ambazo huwa zinaanza vizuri kabisa kwenye msimu wa EPL bana ni klabu ya Arsenal. Sasa Arsenal pia bado haijaweza kukamilisha dili la maana kwenye dirisha hili, lakini kama wachezaji wake wote ambao pia inawataka ikiwanasa, basi litakuwa ni bonge moja la chama ambalo litaweza kuweza kufanya vizuri, ambalo linaongozwa na Mikel Arteta, ambapo litakuwa la moto sana na kuweza kutoa mbali bana msimu ujao. Licha ya kuwa kila msimu bana Arsenal wamekuwa ni watu ambao wanaanzaga vizuri, wanapiga points za kutosha, wanashinda mechi nyingi sana mfululizo and then wanakuwa juu kwa muda mrefu. Alafu bana ligi inapokuwa inakaribia karibia kuisha huwa wanaanza kuporomoka. Sasa kwa msimu mitatu mfululizo Arsenal imeweza kukomea nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu England, ikishindwa kuweza kubeba taji hilo. Sasa inataka kufanya usajili wa kibabe ili kuweza kubeba mataji tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanapatikana katika Ligi Kuu ya England, lakini pia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Msimu uliopita pia ishu kubwa iliyoweza kuelezwa ilikuwa ni kugharimu na kuweza kukosekana kwa namba 9 wa maana kikosini. Hilo ndilo ambalo pia liliweza kuwasukuma kwenye dirisha hili kuweza kuingia sokoni kunasa huduma ya striker wa kiwango cha dunia, ikiripotiwa kuwa kwenye hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilisha dili la Viktor Gyokeres, ambaye pia huyu huyu amesemekana pia na Manchester United wakimtaka, Chelsea pia wanamtaka. Ni noma sana. Sasa klabu ya uamuzi wa kuweza kumchukua bana mchezaji huyu wa kuweza kujiunga na Arsenal, ambapo pia iliweza kumshindanisha na striker mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin Sesko, kuona na nani pia atafaa zaidi kwenye kuongoza safu yao ya ushambuliaji. Mastraika wote hao pia wawili ni balaa, lakini Arsenal inaamua kabisa kwenda na Gyokeres ambaye pia aliweza kufunga zaidi ya mabao 50 akiwa na kikosi cha Sporting Lisbon msimu uliopita. Imagine kwa sasa hivi sisi wachezaji huko wanajisifia magoli 10, 16, 20 hasa katika msimu mmoja. Hasa huyu jamaa kutokea katika kikosi cha Sporting Lisbon amefunga magoli 50 katika msimu huo. Kwenye eneo la kiungo pia Arsenal ina watu wa maana akiwemo Declan Rice, Martin Odegaard. Kwenye dirisha hili pia itamuongeza Martin Zubimendi na kuwa sababu pia imeweza kumpoteza kiungo Thomas Partey, hivyo nafasi yake itachukuliwa na Christian Norgaard ambaye pia kuja kuziba pengo hilo. Sasa eneo la ushambuliaji linaonekana kuwa ni tatizo kubwa kwa Arsenal. Haina watu wenye ushu na hatari wa kuweza kufunga mabao kama Mohamed Salah na Erling Haaland pia ambaye anacheza katika klabu ya Manchester City na wachezaji wengine kibao. Kocha Mikel Arteta ameweza kuwa akihitaji winga wa kuweza kulipa na pia timu hiyo kuweza kufanya vizuri zaidi. Sasa washambuliaji wengine kama Havertz, Gabriel Jesus na Gabriel Martinelli ambao pia pamoja na wengine wengi kibao wameonekana kuweza kusalia katika kikosi cha Arsenal na tuweze kuweza kutegemea makubwa kuweza kufanyika kwa msimu huu 2025 2026. Yapi ataweza kutokea? Timu yako au chama lako la Arsenal itaweza kufanya makubwa gani? Endelea kudrop comment yako hapo kwa kile ambacho unakuwa unakitaka. Take love for this. Ciao.